DSM Flavour.
Sasa hivi twende pamoja kama kawa. Mimi naitwa Gabi Mtanzania, African Voice, sauti dume ya mwanaume kwenye DSM Flavour. Niko na wanangu ndani ya nyumba kama kawa. Bana, ni aje mwanangu hapo?
Ya poa poa, niko fresh kabisa.
Uko fresh? Naona mizuka kama yote nini? Au vipi eh?
Kama yote.
Dada yake mambo vipi?
Poa, niko poa.
Uko poa? Au vipi eh?
Yeah.
Karibuni sana kwenye show, karibuni sana hapa Plus 255 Global Radio, sehemu ambayo inawatoa tena mastaa wapya na kuwapeleka kwenye kiwanda cha Bongo Flava na inakuwa mizuka. Mnajisikiaje kuwepo hapa kwanza?
Ya kwanza kabisa tunajisikia fresh, mapokezi ni mazuri, ya kitu kama hicho hapo.
Au vipi eh? Labda kwa niaba ya msikilizaji anayekusikiza sasa hivi anataka kufahamu wewe unaitwa nani na unaishi wapi?
Ya mimi jina langu halisi la kuzaliwa naitwa Mrisho Musa Mtengwa, ndio ilikopatikana jina la MC pale.
Okay?
Ya.
Mlisho. Mlisho ni mtu wa namna gani?
Ya Mrisho ni mtu wa kila mtu, ya ni mtu wa watu, naweza kusema hivyo.
Okay. Mlisho, unafanya sanaa ya mziki wa Bongo Flava. Nini kilikushawishi uingie kwenye kuwa mwanamuziki?
Ya kitu kilichonishawishi kuwa mwanamuziki, familia yetu naweza kusema wanamuziki. Kuna shangazi yangu anaitwa Sisa, anaimba segere. Kuna kakangu marehemu Samu wa kweli mjukuu wa Bonele. Kwa hiyo hao wananishawishi. Nilikuwa nazunguka zunguka nao hapa na pale na nini, nikajikuta napenda kufanya music.
Kwa hiyo kuzunguka sana na marehemu Samu wa Ukweli imesababisha na wewe pia uweze kukaribia mziki wa Bongo Flava. Nini umejifunza kutoka kwake marehemu Samu wa Ukweli?
Ya nilichojifunza ni ucheshi. Samu alikuwa ni mtu mmoja wapo peace, ana heshima kwa kila mtu. Ukimwona mtu elewani naye basi ujue kwamba huyo mtu ana matatizo.
Yeah.
Yeah.
Sawa. Dadangu karibu pia.
Asante.
Nimesikia kwamba unafanya video, ni video vixen, lakini pia unafanya movie.
Yes.
Unawezaje kuvifanya vitu viwili kwa wakati mmoja?
Unajua kila kitu ni mipangilio. Kwa hiyo huwa naweka ratiba zangu, najua kama natakiwa kufanya movie, nafanya movie, ikitokea kazi ya video, nafanya pia. Kwa hiyo kila kitu ni ratiba na mipangilio.
Sawa. Uliwezaje kukutana na M3 na mkaweza kufanya kazi za pamoja?
Yeye ndo alinitafuta, aliwahi kuona kazi yangu, aliniona Facebook.
Aliona nini? Nataka tuanzie hapo au vipi Emeki? Aliona nini?
Alikuwa rafiki yangu Facebook.
Wow.
Yes, kwa hiyo nikawa na posti picha zangu nini, kwa hiyo akaniambia we ni msanii, nikamwambia
Kwa hiyo jamaa alikuwa anavutiwa na picha zako Facebook, we. Ndio game ilipoanzia nini mpaka mkaanza kufanya kazi.
yes.
Mara ya kwanza unakutana naye hivi mnaenda kufanya kazi, ilikuwa wapi na nini ambacho kilikufurahisha kutoka kwake mpaka ukaamua yes, sasa ngoja tufanye kazi?
Yaani mara ya kwanza kabla ya kukutana naye nilikuwa tuna chati. Ni mtu mmoja yuko poa sana, alafu ni mtu ana heshima tofauti na watu wengine ambao niliwahi kukutana nao na kufanya nao kazi. Kwa hiyo siku ya kwanza nakutana naye, kwanza nilikuwa niko yani sijui nisemeje. Yaani nilikuwa namchukulia ni mtu fulani hivi anajisikia, lakini ilikuwa ni tofauti.
Okay?
Ya, kwa hiyo tukakutana, tukafanya kazi, nikapenda, aliniheshimu, alinijali, hivyo.
Sawa.
Yeah.
Hebu niambie safari yako ya mziki, nyimbo yako ya kwanza ilikuwa ni ipi kuanza kurekodi? Na ulipokuwa unakwenda kurekodi, ulienda kurekodi studio gani? Na nani aliandika hiyo nyimbo?
Ya mara kwanza kabisa na mshikaji wangu producer mkubwa anaitwa Say Blast, yuko pale Kinondoni. Ya nilienda kufanya nyimbo yangu ya kwanza inaitwa Maimasa pale Kinondoni.
Aha.
Ya nikafanya pale, baadaye na blaza nini Kisaka, sasa hivi niko na mwanangu Kisaka. Kwa hiyo nyimbo nyingi sana nazifanya na Kisaka.
Ngoma kibao unazifanya na Kisaka.
Ya na Kisaka.
Unadhani kama utafanikiwa kuwa mwanamuziki mkubwa, wewe utaishi maisha yale ambao wanaishi wanamuziki wengine ambao labda sio maisha yao, lakini wana act kuwa watu fulani hivi wakubwa sana, na ukija kuwafuata nyuma ya maisha yao ni tofauti na maisha wanaoishi Instagram?
Ya mi cha kwanza kabisa naweza kushukuru Mwenyezi Mungu, sijisifii, ila nilikozaliwa hakuna kitu ambacho sikijui, vyote navijua. Kwa hiyo nitaishi mtu tu wa kawaida na maisha ambayo naishi kabla sijatoka.
Yaani ukisema hivyo unakuwa na maana gani? Ulipozaliwa kila kitu unakijua.
Ya kila kitu nakijua, hakuna kitu nisichokijua. Nitakuwa mshamba nikitoka ni act maisha fulani ambayo hata sasa kabla sina jina hilo, kila kitu ninacho. Yeah.
Okay. Ni kitu gani kizuri ambacho unacho unadhani kwamba watu wanaokusikiza sasa hivi kupitia Plus 255 Global Radio hawajajua kwamba unacho wewe na ni kizuri?
Ya kizuri kwamba namshukuru marehemu baba yangu, kabla hajafariki alijua talent yangu. Mimi ndugu zangu wengi sana wanajeshi.
Okay?
Mimi sikupenda hiyo kazi kutokana na so talent yangu. Mzee alijua na kipaji, akaninunulia kila kitu, makamera na nini, akanifungulia production, kwa hiyo naweza kufanya kazi mimi kama mimi.
Kwa hiyo una production yako kabisa.
Na production yangu ya movie na shoot na edit mimi mwenyewe na washikaji zangu ambao nafanya nao kazi kwa pamoja.
Kuna jamaa ananiuliza hapa eti muulize MP3 kwa nini hafanyi kazi na Kibabu Flavor sasa hivi na zamani alikuwa anafanya pamoja?
Ya Kibabu ni mshikaji wangu, pia ni mdogo wangu. Mimi ni kipenzi cha kila mtu kama nilivyosema. Huwa nampush mtu yoyote ambaye ataniheshimu, atakayenipenda, atakayenijali kama brother. So Kibabu peke yake, washapitia wengi sana Adventure. Adventure alishakuwa anakaa nyumbani. Namchukulia kama mdogo wangu na tunaelewana sasa hivi vizuri tu. Hata kesho Adventure mimi nampokea kwa sababu ni mtu anaheshima sana. Kibabu naweza kusema kwamba ana mambo mengi.
Kibabu ana mambo mengi, uko na maana gani?
Ya Kibabu sio mkweli.
Mwongo mwongo.
Mtu wa kupenya penya sana anazunguka. Anaweza akapata fungu aliweki mezani, anakuzunguka. Huo ndo ukweli juu ya Kibabu.
Kwa sababu kubwa ya kutokufanya kazi na Kibabu Flavor ni kuhusiana na mitonyo au vibana, kwamba anaweza kaingia umeingia mzigo nini, lakini asiseme kwamba kuna mzigo kadhaa umeingia tupige mishe, yeye anapiga anababua peke yake.
Anababua, inakuwa iko hivyo. Mimi sijaligi sana mtonyo, mimi niko lazi kujitolea mara nyingi sana kwa na bahati mbaya na hawa marafiki. Na sasa hivi nimekuwa nimejifunza bora niwe na rafiki wa kike kuliko kuwa na rafiki wa kiume. Rafiki wa kike na mheshimu sana kuliko mwanaume. Mwanaume huwa ni rahisi sana kuwa snitch kuliko mwanamke.
Okay?
Yeah.
Kwa hiyo ni bora rafiki wa
Wa kike kuliko kuwa na rafiki wa kiume. Kwa sababu kuna wanawake wengine pia marafiki zao wa kiume tu hawana rafiki wa kike.
kwa nini wewe imekuwa hivyo kwako?
Nishapitia sana mikono ya wadogo zangu lakini hawaniheshimu. Yeah.
Ah, tali mtu mzima anakaza kidogo noma. Dadangu niambie, ni movie gani ambayo umeifanya unasema kwamba hii wow, Watanzania wameiona na imeweza kunitambulisha na kunionyesha kwamba nafanya kitu hiki kizuri?
Kwanza movie ya kwanza nimefanya na J Plus. Hiyo ndo movie yangu ya kwanza ambao waliweza kunifahamu watu tofauti tofauti kupitia Double J. Na movie nyingine ambayo imenitambulisha sana inaitwa Facebook. Yeah.
Okay. Wanasema, watu wengi wanasema kabisa watoto wa kike ndio ambao wanatumika sana kwenye movie na kutoka na madirector kwa sababu wanahitaji maeneo mazuri ya kukaa ili waweze kupata umaarufu. Wewe upande wako ukoje?
Mi kwangu mimi haiko hivyo. Kwanza najiheshimu alafu najiamini kwamba naamini kila sehemu naweza kukaa na pia naweza kucheza. Ukiona nafaa kufanya kazi yako tufanye. Ukiniletea mapenzi sifanyi.
Unafanyaje kazi na wanamuziki wa Bongo Flava ili kukaa kwenye video zao na kuzinogesha huko? Ili mtu akupate kwenye video yake anastahili akulipe kiasi kama shilingi ngapi?
Yaani hayo ni mazungumzo yangu mimi na huyo mtu mwenye kazi.
Lakini wanasema wasanii wakubwa mara nyingi, watu wanasema mara nyingi wanatumia video vixen kama nyinyi nini design kuishi nao kwa namna moja au nyingine, kutoka nao kimapenzi, kwa sababu tu yani wanawake wengi mnahitaji umaarufu wa haraka.
Yeah. Yaani mimi naweza nikasema kwamba yani kama mimi ningekuwa nahitaji huo umaarufu wa haraka, basi naweza nikasema asilimia kubwa ya wasanii wa Bongo basi ningekuwa nishawamaliza. Yes.
Ungekuwa ushaang'ata nini au vipi?
Kwa sababu inatokea mtu anataka kufanya kazi na mimi, afu nikifika ananiletea habari za mapenzi. Afu mimi huwa sijali, huwa naacha, naona ya nini? Bora nisifanye kazi yako. Kama ipo ipo tu.
Kweli unakaza?
Yeah, mimi nakaza.
Hebu tuangaliane hivi vitu wapi haki ya Mungu. Ah, mbona sura inaonekana kweli?
Ukweli mimi nakwambia.
Hata MP3 akisema
Hata kama angeniletea michongo hiyo, mapema sana nini.
hebu angalianeni kidogo tuone, mimi nitajua tu. Ah, MP3 ongea ukweli bana.
Yani kweli kweli kabisa.
Kweli? Eh?
Huyu ni mshikaji wangu.
Kweli?
Ifike time ujue sio kila mwanamke huwe na mahusiano naye.
Kwa mnyama mkali kama wewe anapita mbugani, anapita hivi hivi salama kweli?
Anapita kabisa yani.
Basi sawa. Bana, mimi nataka nifahamu kitu kimoja kutoka kwako MP3, au sio bana?
Yeah.
Najua unafanya mangoma kibao na tayari ushakuwa na ngoma kibao.
Yeah.
Nini matarajio yako kwenye game? Na game imekuwa ngumu sana na watu wengi wanahitaji hizo nafasi ambazo sasa hivi umeipata wewe hapa. Hebu hakikishia Watanzania ni kitu gani utakifanya ambacho kitakuwa ni tofauti na wanamuziki wengine ambao washawahi kufanya.
Yeah, kwanza kabisa niseme kweli tu, mimi nafanya music. Mara kwanza kabisa sikuwa serious hivyo kutokana na masuala ya production.
Lakini nilikaa Kisaka akawa ananishauri, ananiambia kwa nini Mrisho usifanye hivyo wakati unaweza, una ngoma nyingi. Nimeheshimu maamuzi ya Kisaka, ndo maana nimeamua nifanye.
Kwako kilalo kilibwanda utakoma mdomo wa wifi yako, yule ndo mkwele msalamu mixa mdenkeleko. Kienda kilibwanda utakoma mdomo wa wifi yako, yule ndo mkwele msalamu mixa mdenkeleko. Nimehangaika kutafuta sijapata mpenzi wangu ache
DSM Flavor.
Ndio.
Unadhani nani anastahili kupewa kadi nyekundu siku ya leo?
Kadi nyekundu nampa Chid Benz.
Umesema?
Chid Benz nampa kadi nyekundu.
Iweke hivyo hivyo juu. Rudia tena jina ili asikie vizuri.
Chid Benz, Chidi Flow, mtoto wa Ilala, nampa kadi nyekundu.
Sawa. Asante sana kwa kumpa kadi nyekundu Chid Benz. Lakini nataka nifahamu kitu kimoja. Unajua kadi inapotoka lazima inakuwa na sababu. Sasa kadi yako imekwenda kwa Chid Benz. Unadhani ni nini ambacho kimesababisha wewe umpe kadi nyekundu Chid Benz?
Kitu kimesababisha nimpe hii kadi Chid Benz. Yeye ni star mkubwa tu, lakini mambo yake anayofanya haipendezi na jina lake. Teja, nguo anavaa mpaka huku chini ya makalio, muhuni, aendani na mambo anayofanya. Mimi namtoa kwenye hicho kiti na kaa mimi.
Kwa hiyo kadi nyekundu
Chid Benz, Chidi Flow.
tali sana. Bwana, kadi nyekundu imekwenda kwa Chid Benz. Sababu zimesemwa hapo na M3. Anasema kwamba Chid Benz anavaa nguo ambazo havai astahili, anavaa sana kwenye uuni zaidi. Au vipi bana? Kwa nini ndio maana umempa kadi.
Yeah. Kadi nyekundu.
Sasa kama umempa kadi Chid Benz, hebu hakikishia Watanzania wewe unaingia kwenye game unaenda kusababisha nini dhidi ya Chid Benz?
Nasababisha balaa kwa sababu mimi chochote naimba kile, ndio maana nasemaga msemo wangu mkubwa, si tunaimbaga imbaga tu. Chochote naimba. Kwa hiyo Chid Benz uendani na mambo unayofanya, acha uteja.
Haya, sawa. Dada, umesikia hiyo kadi imeenda kwa Chid Benz, na sababu alizozitoa umezisikia.
Yes.
Wewe unadhani hiyo kadi imestahili kwenda kwa Chid Benz?
Yeah, inastahili.
Kwa sababu gani?
Yani kwanza mimi sijawahi kumkubali Chidi.
Kwa nini?
Yani naona kwamba hajielewi. Mwanzo nilimkubali, lakini muda ulivyokuwa unazidi kwenda mambo yake, alafu amekuwa ni mtu wa kuropoka ropoka, asimami kama star.
Tunasepa na mapinduzi ya kidijitali. Ni katika mzao wa kwanza wa nyumba ya burudani kiganjani mwako. Muziki
The streets are on fire.
umehamia penyewe kwa ujio wa +255 Global Radio, radio yako kiganjani mwako.